Asante kukwambia ndio kumisi tu.
Mambo yako makubwa wewe.
Na makubwa gani?
Kuna siku mke wangu atakufumania hapo. Runda magumi.
Hata nifumania basi nitakuwa mjinga.
Utakuwa mjinga. Angalia angalia huko nyumbani kwa watu hapo.
Sasa mwenyewe hayupo.
Kija hapa mara ghafla bam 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 bam.
Mwenyewe hayupo.
Yupo eh. Angalia shughuli zako. Aliniambia anaenda sokoni Kariakoo. Nadhani mpaka kurudi saa 12 saa ngapi kwa mpaka saa hizi leo muda wa kuenjoy tu. Unajua tena.
Tujiachie mpaka yeye mwenyewe aje. Shamaliza.
Kama kawaida ngema kwanza kunywa.
Okay. Nawe utacheza.
Yaani kama mbuzi vile kaenda pa kafia kwa muuza supu. Shughuli yake sasa ndo leo hii.
Joka umenipa nini utaniua?
Nakwambia. Angalia usije ukaniangalia limbwata. Angalia niko makini vibaya. Maana nyinyi wanawake siku hizi naweza nikamsahau mpaka mke wangu. Unajua mimi na watoto na familia. Nyinyi wanawake siku hizi nyinyi. Sasa nyinyi mabinti wa Kitanga nyinyi si watu wazuri sana. Kwanza ngoja niombea maji. Pigwa limbwata babu. Muoga mimi.
Jamani. Cheers.
Cheers. Hivi unakunywa kinywaji gani vile?
Mimi nataka
Yaani natamani hata nimwache mke wangu. Unacheka nini? Unacheka kipi kikuchekesha? Hebu sema kipi kikuchekesha?
nimefurahi tu.
Umefurahi? Oh, nahisi kama niko mbingu ya saba, si mbingu ya 12, si mbingu ya ngapi.
Niko peponi.
Nahisi kama ushaanza kuniroga. Asante Baba. Baba, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia uwepo wako, ninaachilia mamlaka yako, ninaachilia Baba mponye, Baba mponye, Baba mponye ile gonjwa linalomsumbua katika jina la Yesu. Wewe njoo, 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 katika jina la Yesu Kristo ninaachilia kila nguvu zote za giza, toka katika jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu. Huna mamlaka, huna nguvu, huna uweza, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen. Amka binti yangu.
Pole mchungaji.
Umewahi?
Kweli nimewahi. Pole baba. Pole, unajisikiaje sasa hivi?
Pole sana.
Najisikia vizuri.
Mungu amekuponya eh?
Mungu ni mwema.
Amen.
Kweli mume wangu, Mungu ni mwema.
Sawa.
Karibu sana.
Tena hujapitia hata sokoni?
Mume wangu wewe acha tu.
Yeah.
Nimetoka huko hai hai mwenyewe. Sielewi uko sokoni kwenye hata kueleweki tena.
Sawa. Basi sawa. Pole sana. Bwana mgonjwa alikuja alikuwa anasumbuliwa.
Okay, aya.
Anasikia vibaya, mara kutapika, kuharisha. Kwa hiyo nikawa nimemfanyia maombi, lakini nilichogundua kumbe ana nguvu za giza ndani yake. Sikiza binti yangu, usisahau kuja kanisani. Jitahidi sana kuja kanisani kwa sababu unajua unapoenda hospitali siku zote ugonjwa hutoki kwa siku moja, ndio maana watu wanaandikiwa dozi. Unakunywa kwa mwezi mara 30. Umeelewa? Kila siku asubuhi, mchana na jioni unapewa dozi.
Ni kweli, ni kweli mchungaji.
Kwa hiyo kuja kanisani sasa unatembezewa ile dozi.
Usijali binti yangu.
Umenielewa? Karibu sana kanisani.
Sawa mchungaji.
Naamini Mungu ataendelea kuponya zaidi na zaidi. Amen, abarikiwe.
Amina.
Karibu sana, usijali, sawa.
Karibu tena siku nyingine.
Aya.
Huyu ndo mke wangu mama mchungaji nilikuwa nakwambia.
Mungu yupo.
Karibu sana.
Karibu sana.
Tunamfahamu mama, tunakutana kila ibada Jumapili.
Ndio.
Karibu sana, ujisikie uko nyumbani, kuja muda wote.
Karibu sana.
Aya.
Karibu sana, Mungu
Asante sana.
Aya.
akuponye.
Amina, naomba mimi nielekee nyumbani.
Aya, sawa sawa.
Aya.
Tupike.
Aya.
Aya, na mtoto.
Mtoe. Mtoe pingu.